Mtazamaji, tukisonga mbele, mamia ya wasichana wanafunzi eneo la Webuye, kaunti ya Bungoma wamenufaika na visodo kutoka kwa wakfu wa Inua AI kwa ushirikiano na DRM Foundation. Wakiongozwa na kiongozi mkuu wa biashara wa Inua AI Edna Mwango, wamesema mpango huo unalenga kusaidia afya ya mtoto wa kike kuhusu usafi wa kibinafsi na utendakazi kwa jumla shuleni. Mpango huo unalenga kuchukua siku 2 katika shule kadhaa za eneo hilo na pia inahusisha programu ya uhamasishaji juu ya uchumi wa kidijitali miongoni mwa mambo mengine.
Most of our girls are not able to access these sanitary towels. It has made some of them to be absent from school because of such cases. I believe this will go a long way in supporting the girl child towards being present in school so that they can be able to attend all lessons and their performance will really improve as the year goes by.
Getting to interact with the girls and talk about menstrual health and menstrual hygiene, and also encouraging the ladies to be excited about the opportunities available in the tech space. Since girls are underrepresented in this space, getting more girls into technology and taking over their professions in IT would be great.
What we are basically doing, we are giving back to the society, and we want to mentor these kids for the betterment of the future. We know these kids are the future, so what we're basically doing, we are trying to empower these kids, to empower them so that in future they can emulate us and do what we are doing to them. It's the virtue of love that we're empowering in this.